Mimi sio mtu ambaye napenda sana kuzungumzia topics zinazohusiana na fedha kwa sababu kila mtu ana mtazamo tofauti anavyoona video zinazozungumzia masuala ya fedha hasa mtandaoni, kwa sababu wengine wanahisi kama ni mtu ambaye ni motivational speaker, ama wengine wanahisi kama ni mifumo ile ya scam ama mifumo ambayo inapenda kuwatapeli watu ama kuwafanya watu wapate fedha za haraka haraka kwa sababu tu ya jinsi watu tunavyoipokea mitandao hasa kwa upande wa Tanzania. Lakini ninachotaka kukuambia kwamba kuna hii platform inaitwa freepik ambayo ni kwa ajili ya content creator. Content creator wanaokubaliwa kuposti kazi zao katika mtandao wa freepik ili kuweza kuwa monetized ni content za graphics, nikimaanisha picha, mockups, PSD file, EPS file, yani file za Illustrator, icons na nyinginezo ambazo bado zinafanyiwa testing. Kwa hiyo mimi kwa muda wa miaka 2 nimekuwa nikifanya kazi na hii platform nikiwa kama contributor wa contents, na ndani ya miaka hiyo nimeweza kuingiza kiasi cha euro zaidi ya 4500, na ninaposema euro 4500, hiyo namba unaweza ukaiona ni ndogo, lakini ukija kuiconvert inamaanisha ni zaidi ya milioni 11. Kwa hiyo ndani ya muda huo nimekuwa nikifanya test na nikaona kwamba yes, inaletea kipato ambacho kinanisaidia. Kwa hiyo nikaona ni share fursa, na ninaposema na share fursa simaanishi ni mfumo ambao kama watu ambao wamezoea kwamba mlete fulani, mlete fulani, mlete fulani, na huyu akimleta fulani fulani basi na wewe unapata kitu fulani. No, hizi ni platform kwa ajili ya content creator, maana yake unauza asset zako. Na uzuri wa hizi platform ni kwamba the more unavyofanya kazi ndio the more unavyoingiza kiasi hicho. Kwa hiyo katika video hii nimejaribu tu kushare na wewe kuonyesha kwamba kuna njia tofauti tofauti ukiwa kama graphics designer ama ukiwa mtengeneza maudhui unaweza ukajiingizia kipato tofauti na njia ambazo tumezizoea, labda mpaka mtu uajiriwe ama mpaka client aje akugongee hodi akwambie kwamba nataka unifanyie kazi fulani. Kwa hiyo kifupi process zake zikoje? Process zake ni kwamba nimeweka link hapo katika video description. Ukiklik hapo utatengeneza account, na ukishatengeneza account utamaliza process zote, kuweka kitambulisho chako, kuweka majina halisi, na baada ya hapo utaingia kwenye phase ya verification, kukupima kama uwezo wako uko sahihi na watu ambao wanawataka, kwa sababu si kila graphics designer ana uwezo wa kutengeneza contents ambazo zinaweza zikauzika. Kwa hiyo kwenye hiyo phase unatakiwa utume kazi zako 10, na kazi hizo unabidi uchague either utume picha ama utume PSD file, yani Photoshop file ama EPS ama AI files. Kwa hiyo unaweza ukatuma mojawapo ama ukachanganya, na zinahitajika kazi zisizopungua 10 na ukaweza kuzisubmit na ukazipokea. Endapo kazi mojawapo itapokelewa, tayari automatically account yako ya freepik itakuwa activated, na baada ya kuwa activated, maana yake process inayofuata ni kuadd payment method, ambapo kwa upande wa freepik wana payment method mbili. Ya kwanza ni PayPal na ya pili ni Payoneer. Na kwa upande wa Tanzania Payoneer ni easy kwa sababu freepik watatuma kwenda Payoneer na Payoneer wataweza kukuruhusu wewe kuwithdraw kuingia kwenye bank account yako yoyote ile, inaweza ikawa NMB, CRDB, Equity Bank, DTB na benki yoyote ile ambayo inaruhusu international transfer. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unatamani sana kuongeza aina nyingine ya stream of income, unaweza ukajaribu kutumia freepik, na sio tu freepik peke yake, unaweza ukajaribu platform kama Getty Image ama Shutterstock. Lakini mimi binafsi kama Richstar nimeweza kupata hizo success na bado zinaendelea kumiminika kupitia freepik, kwa sababu ni platform ambayo the more unavyo upload content, the more watu the more freepik wanakulipa. Na uzuri wa huku ni kwamba mtu akidownload for free ama mtu akidownload kwa kulipia, still bado unapata pesa, ambapo kwenye upande wa kudownload kwa mtu akinunua, manake unalipwa kutokana na ile kiasi ambacho umekubaliana na freepik, na upande mtu akidownload for free unalipa commission ndogo kutoka kwenye advertiser ambao ameadvertise kupitia platform ya freepik. Kumbuka hii platform sio platform ya kama hizo pyramid scheme ama platform hizo za kupata utajiri ama kupata fedha za haraka haraka.
Una kazi kubwa sana unabidi uifanye. Ndio maana nimekutolea mfano kwamba mimi imenichukua almost miaka 2 kugenerate hicho kiasi. Although kwa sasa hivi ndio kinakuja kwa wingi, kwa sababu wakati mwanzo naanza profile yangu haikuwa na contents, haikuwa na file za kutosha watu kuweza kutembelea na kudownload. Lakini sasa hivi zipo za kutosha, kwa sababu wakati naanza nilianza na asset 7 na mpaka sasa hivi profile yangu ina asset zilizopungua 300 na zinakaribia 400. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna kazi kubwa sana na efforts kubwa ambazo zimeziweka. Kwa hiyo hii ni kwa wale wapambanaji ambao wanatamani kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kuongeza vyanzo tofauti tofauti vya mapato. So kama umeona video hii kwa namna moja ama nyingine imekusaidia ama imekupa taarifa ambazo ulikuwa unatamani siku moja kuzisikia, basi usisahau kuniandikia maoni yako, lakini pia kusubscribe na tukutane tena wakati mwingine.